Ni kweli kabisa kwamba watu wakitaka muongozo hivi sasa, wakitaka Uislamu wa kweli, basi wajiunge na Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, kwa sababu ndani yake yako mafundisho ya msingi ya Mtume Muhammad sallam aliyoyaeleza kwamba hakuna Uislamu utakayesimama bila ya kuwa na imamu. Ni jumuiya hii pekee ya Uislamu Ahmadiyya ambayo inaongozwa na kiongozi mmoja. Hakuna dhehebu lolote la Kiislamu katika dunia hii hivi sasa litakalosema linaye kiongozi. Sasa Mwenyezi Mungu mpaka katika ngazi ya watu wawili amechagua kiongozi, mke na mume. Amesema rijalu kawamuna ala nisa, wanaume ndio viongozi wa wanawake. Hebu jaribu kufikiria, kwenye ngazi ya watu wawili Mungu amechagua kiongozi. Je, kwenye umma mkubwa wa Uislamu haiwezekani umati ulio bora ukae bila kiongozi. Kama timu za mpira zina makocha, kama nchi haiwezi kukata dakika 5 bila kuwa na kiongozi, inakuwaje dini ya Allah ambayo yeye amesema waradhitu lakum lislama dina, ameiridhia Islam kuwa dini yetu na ameiahidia ushindi dini tukufu ya Kiislamu. Kwa heshima watu wote mnakaribisha kujiunga na jumuiya yenye imamu mmoja. Neno letu la mwisho, kila sifa njema inamstahiki Mwenyezi Mungu Rabbil Alamin, Mola wa ulimwengu wote.